Pili kwenye mfululizo wa programu yetu ya kudhibiti kisukari kwa kutumia tiba lishe. Kwenye video ya kwanza tuliangalia utambulisho, ambapo baadaye tukaangalia historia fupi, lakini tukahitimisha kwa kuangalia takwimu duniani na kwa Tanzania. Katika video hii tutaingia kwenye hasa kuangalia namna kongosho lako linavyofanya kazi, kwa sababu tunapozungumza kuhusu ugonjwa wa kisukari, ogani ambayo tunaizungumzia ni ogani ambayo inajulikana kwa jina la kongosho ama pancreas kwa lugha ya Kiingereza. Kongosho ni ogani hii hapa, ambayo ogani inapatikana chini ya mfuko wa chakula, yaani stomach. Ogani hii inafanya kazi kubwa mbili, ingawa kuna kazi zingine, lakini tunapozungumza kuhusu ugonjwa wa kisukari tunaangalia kazi zake kubwa mbili. Kazi ya kwanza, kongosho huwa linafanya kazi ya kutoa homoni ya insulin. Kazi yake ya pili ni kutoa homoni aina nyingine inaitwa glucagon hormone. Glucagon hormone. Sasa ili uweze kujua ni wakati gani kongosho linatoa insulin na ni wakati gani linatoa glucagon, inabidi twende unifuatilie taratibu hapa kwenye maelezo yafuatayo. Tunapokula vyakula, kila chakula unachokula kwa sehemu fulani inaweza ikapelekea kuongezeka kwa kiwango fulani cha sukari kwenye damu, kwa sababu sukari ni fuel, yani ndio kitu ambacho kinazalisha nguvu kwenye mwili. Kwa hiyo ukiona umekula chakula ukapata nguvu, hiyo nguvu imetokana na nini? Imetokana na sukari iliyoko kwenye kile chakula. Huwa nikiongea hivi wengine wanashangaa kwa sababu ya kutofahamu, lakini hata vile vyakula ambavyo wewe unadhania havina sukari, kwa maana havina utamu, wataalamu wanasema humo ndani ya hicho chakula kuna kiwango fulani cha sukari. Kwa mfano tukichukua tu tunda kama tango, tango ukiliweka kinywani unaweza usihisi kabisa kama lina ladha yoyote ya utamu, unaweza usihisi kama lina kiwango chochote cha sukari, lakini wataalamu wanasema tango pia lina kiwango fulani cha sukari inaweza ikaingia kwenye mwili wako. Kwa hiyo unapokula chakula, kile chakula kikishafanyiwa mmeng'enyo wa chakula na mabadiliko ya kikemikali yakishafanyika, basi insulin hutolewa kwenye kongosho na kuingia kwenye mfumo huu wa chakula, kuingia kwenye mfumo wa damu ili kwenda kupunguza kiwango cha sukari ambacho kimesababishwa na ongezeko la sukari kutokana na kile chakula ulichokula. Kwa hivyo basi, utakapokula vyakula vya wanga ama utakapokula sukari, iwe sukari ya kiwandani au sukari inayotokana na matunda na sukari kama sukari ya aina yoyote, basi kiwango kikubwa cha sukari ile inaingia kwenye damu Na hivyo ubongo unaleta taarifa kwenye kongosho na kuruhusu kongosho lile liweze kutoa insulin ili iingie kwenye damu kwenda kupambana na ongezeko la ile sukari. Kinachoenda kufanyika ni kwamba insulin ndiyo inayoruhusu ile sukari iweze kuingia kwenye seli za mwanadamu. Itakapotokea kiwango kile cha sukari kikawa ni kingi sana, insulin itasaidia pia kiwango fulani cha ile sukari kwenda kuhifadhiwa kama mafuta. Kwa hiyo ndio mtu anakuwa na kitambi, ananenepa. Kwa sababu ya nini? Ni ile sukari imechukuliwa na ikawekwa kwenye reserve. Sasa endapo sukari ile imeingia kwenye mwili kwa wingi kupita kiasi, maana yake ubongo unaruhusu kongosho kutoa insulini nyingi pia kupita kiasi, ambapo insulini ikishatoka nyingi ikaingia kwenye mfumo wa damu, lakini ikawa imezidi, maana yake tena tayari huyu mtu anaweza akawa ana upungufu wa sukari, kwa maana sukari ikashuka kwenye viwango ambavyo si salama. Sasa ikitokea hali hiyo, kongosho inabidi liache kutoa insulini kwa wakati huo, badala yake kutoa glucagon hormone ambayo kazi yake ni kuongeza kiwango cha sukari, kuipandisha ili ifike iwe kwenye balance, kwenye msawazo ambao ndio mwili wako unahitaji. Kwa hiyo sasa tunapozungumza kuelemewa kwa kongosho, maana yake ni kufanya kazi ya namna hiyo kwa muda mrefu. Mara nyingi ukisikia mtu leo amepimwa akagundulika na kisukari, maana yake historia yake ya kutengeneza hili tatizo tunaweza tukarudi nyuma miaka 20 au 25 ya kuwa na lifestyle ambayo ana matumizi mabaya sana ya wanga pamoja na sukari. Kwa hiyo kadri kongosho linavyohitajika kutoa insulini kupita kiasi, lakini baada ya muda inahitajika kusitisha insulini kutoa glucagon, kwa maana hakuna utaratibu mzuri wa kuingiza sukari kwenye mwili, ndicho kinacholichosha kongosho. Na kinachotokea sasa ni kitu ambacho wanaita insulin resistance, ambayo mwili wako, zile seli za mwili wako zinashindwa kuruhusu kiwango cha sukari kuingia ndani ya seli, kwa sababu insulin sasa, pamoja na kwamba ipo, lakini seli zinaona kwamba zinaelemewa kwa sababu sukari inayokuja ni nyingi sana kuliko inayohitajika. Kwa hiyo milango ya zile seli kuruhusu ile sukari kuingia ndani, ile milango inafungwa. Kwa hiyo huyu mtu atakapokula vyakula vyenye sukari tena zaidi, ile sukari inabaki kwenye damu. Kwa hiyo ndio maana huyu mtu utaona ile damu itakapoingia kwenye figo ikisafishwa, ule mkojo atakaoenda kukojoa na wenyewe utakuwa una kiwango fulani cha sukari. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tunapozungumza kuhusu tatizo la kisukari, lishe ndiyo kitu kimoja kikubwa ambacho tunaweza tukakizungumza sana, kwa sababu unapofanya matibabu kama matibabu sawa, unatibu tatizo, lakini je, unapotibu tatizo wakati huo unaendelea na matibabu, unajiepusha na lile tatizo kwa kiasi gani? Haiwezekani ukawa unatumia dawa za malaria lakini hauchukui tahadhari ya kuzuia kuumwa na mbu anayeambukiza malaria, alafu useme kwamba wewe unatibu malaria na utapona. Kwa hiyo tatizo kubwa ni matumizi ya vyakula vyenye wanga na vyenye sukari, ambapo kwenye hii programu yetu tutaenda kueleza Vizuri utumie vyakula gani na kwa utaratibu gani ambao utakuwa ni rafiki zaidi kukuwezesha wewe kulipumzisha kongosho lako liweze kujitibu, kwa maana zile seli zilizokufa ziweze kuwa replaced na seli mpya zinazozaliwa na kuweza kufikia kongosho lako kuweza kufanya kazi kama ambayo inatakiwa kufanyika.